I'm not a criminal, Stano. It's not that worse.
Who are you?
Like, I'm a good Samaritan. Like,
Umesema wewe ni mbaya. Umesema wewe ni mbaya.
Wow, ladies and gentlemen, wherever you're watching, this is PASTA SHOW. Wow, the number one loyalty test show in Kenya. It is growing. It's going to be big. It's going to be entertaining. It's going to be amazing. So you guys don't ever miss this. The best loyalty show in Kenya, PASTA SHOW. Remember, after watching it, subscribe, like, and please don't you forget to do what? To comment. The best show in Africa.
Hello guys, welcome to PASTA SHOW. Of course, I told you this is the number one online show East and Central Africa because guys, here we are serving things hot as they come. We are not delaying even a single minute to serve you the hot things that are coming in. With me on set today, I have our drama queen, our actress, our queen, Doreen Camilla herself, one on one together with our boy first. We are so happy that our boy is back with a lot of strength on this set. Of course, I do understand this is the first interview you are doing immediately after umetoka hospitali. Is it true?
Yes, it is.
And this is also the first time you are meeting Doreen Camilla after so many days and after we saw the letter.
Yes, that's true.
Is that true?
That's true.
Doreen Camilla, here's your boyfriend.
Kwanza Stano, I'd like to thank God. Now that namwona ako fine, I feel so happy. Yeah, nilikuwa namwombea sana. So anaendelea poa and I can see God anafanya muujiza.
You can see God anafanya miujiza.
Mungu amemtetea.
Mungu amemtetea. Guys, Mungu anamtetea moja kwa moja. Kwanza tukimbie madukani. Guys, remember I told you one thing, that Pastor Auto Spares is the only place that you can get legit car spare parts. That's the only place that unaweza pata kitu yenye haubahatishi, ex Japanese spare parts. Get order yours. Our number is 0708 06 91 that. Of course, also remember, we have the Akenya Show offer. Whoever will come to advertise with us within this for 5 days since yesterday, we are going to give you a discount for advertisement. You are going to advertise with only 1000 bob peke yake. Pale kwa community tab post, 1000 bob peke yake. That hiyo offer hakuna pali pengine unaweza ipata. You get there, you get to reach your customers. Also, if you have a channel, come advertise with us. 1000 bob peke yake. We'll pin your link pale kwa community tab post. Of course, you get to gain those likes, those views, and of course, those subscribers. Our number is only 1 0708 06 91 30. Please, let it be business only. Na sasa tumetoka madukani direct tupate kuingia kwa umbea. Kumbuka nilimwambia umbea hautaki uvivu, umbea hautaki uzembe, umbea hautaki uoga. Naelewa? Cause hapa hivi tunaandaa vitu zikiwa moto, hot as they come. So Steve, when were you discharged?
I was discharged yesterday. Now I can say I'm feeling okay sahi. At least neza feel poa. Neza do stuff sahi. Yeah.
Doreen, you told me these are answered prayers. You were just longing to just have Steve beside you. How is the feeling right now? Because I can see our fans are telling us, please let Steve not marry Doreen. That can't happen. That can't happen.
First of all, Stano, I realize
They are saying you are forcing issues. You are forcing issues.
hakuna kitu na force na I'd like kwanza ni thank God sana. Naona at least my love amepona. I'm so happy. Like na feel poa sana at least amedischargiwa. Na feel poa. Hiyo mambo ya tio na force, hakuna kitu na force. Mungu akijibu maombi amejibu. Na ashapona ako poa. Sasa like kila kitu inaweza happen. Kila kitu sasa inaweza endelea vile tu inahitajika. Steve, I had missed you so much. Though hakuwa na pick calls zangu, I don't know why, but nilikuwa namuombea.
Since when? Since did this start happening?
Sometime back, siku tu chache ameanza tu kukua hivyo, but nikajua maybe ni juu amekuwa na scandals mingi, I feel poa, but nilikuwa namuombea.
But Doreen, I asked you this question yesterday. How will this heading happen? Of course, we saw everything that happened pale kwa Kenga Show. Your brother Your real brother tried assassinating your fiancé here. Right now, I don't understand. Does Steve still loves you? Does Steve love you? Does Steve loves you sincerely? Anakupenda ile cha ukweli?
Stano, ile kitu mimi najua ni ninapenda Steve.
Uh-huh.
Myself, mi najua napenda Steve.
You do love him. Does he love you back?
Yeah, I love you can ask him, but me I know I love Steve so much.
Huh?
Na inaendea tu kitu yenye napenda mimi mwenyewe.
Another question. Another question. Very simple one. The last time that you dated with Steve, where did you part ways with Steve to Yuzi and Maxwell? And these are the same same people who are forcing Steve to marry you. Because if Maxwell can just give up the bracelet, Steve could be safe.
Stano, yaliyopita yashapita. Kama yamepita yamepita, lakini mimi sahii nasema mwenye napenda ni Steve. Kama hizo vitu zilihappen like nikiwa na Yuzi, and now Yuzi is my own brother. Lakini sasa najua napenda Steve. Chenye nataka ni Steve mwenye napenda, naendea mtu mwenye napenda. Sasa mimi nataka Steve. Stano, mimi najua napenda Steve. Hata time yenye nilikuwa na date na yeye, hata kama tulikuwa na issues kidogo kidogo, anajua nilikuwa nampenda.
Doreen,
Hakuna kitu sikuwa nafanyia Steve. Mimi Stano napenda huyu Steve.
you are on PASTA SHOW hot seat. Never ever forget that when you are sitting on that seat. You are on PASTA SHOW very hot seat. Doreen used to date with Steve. Is that true?
That's true.
What happened between the two of you guys?
Scandals tu ziliingia tukakosana kama kawaida, vile unaweza date na mtu na mkosane. Lakini Stano, mimi sincerely nilikuwa napenda Steve na bado saa hii mimi nampenda. Na najua niko so desperate na yeye, ndo maana ananifanyia hizi vitu zote. Kwa nini aliniacha akaanza mambo ya shiba shiba nini sijui nini? Mimi Stano napenda huyu Steve na anajua nampenda. Na anajua tu ni yeye tu naweza mpenda. Mimi siwezi penda mtu mwingine vile napenda huyu Steve. Hizo vitu zingine zilikuwa tu sijui niseme nini, but mimi mwenyewe napenda Steve na anajua nampenda. Steve ni nini sikuwa nakufanyia? Kile kitu nilikuwa namfanyia, we were so happy, then vitu zikaingia tu tukaachana. Lakini mimi napenda Steve na najua nampenda sana. Na akiweza nioa, hata si akiweza nioa, akinioa, of which atanioa, mimi nitaishi na yeye poa na nitamtunza kama bwanangu juu mimi nampenda.
Steve, you have heard the words from the horse's mouth. What's your take? What's your take?
First and foremost, point of correction, sikuacha Doreen, tuliachana.
Mliachana.
Alienda njia yake, mi nikaenda njia yangu. Sisi wote tulisema we cannot do this anymore, okay? So mimi sikuwahi acha Doreen. Asikatai. Doreen, at once we loved each other. Pia mi nilikuwa nampenda sana. But with time, love iliisha. Love iliisha and that meant that we were not meant for each other. Mimi sijui kwa nini anashinda kujifix kwa kila kitu to a point hadi sahii wameongea na Maxwell wakafix hii kitu ati the only way inaweza ishi, the only way I can get my things back ati it's by marrying the baby mama wa Maxwell. Mimi
I saw somewhere shamba zimeenda.
for the time being bado, but we are just trying the best I'm just trying the best I can. Nijaribu at least kusaidia, but things are not good at all. Mimi I love Doreen, nilikuwa nampenda sana. But kuna saa yenye hadi mkidate inafikanga mnaona, yes tunapendana, but it can't go anywhere. Sana unajua maybe imekufanyikia hadi unaleta dem kwako unasema yes, hadi unaweza mpeleka hadi kwa wazazi, but after some while, after some time mmekaa pamoja, I make sense. Yes, ulikuwa unampenda, but she's not the one, and that is what I'm feeling for Doreen. Si ati sikuwa impenda, mimi nilikuwa nampenda, but right now mimi sidanganya, I don't love her. Iliisha. Sasa nilikuwa namuona kama sister yangu, but hadi hiyo alikama karibu the time alijiingiza kwa saga ya kujaribu kutuachanisha mimi na Shiba, to a point where alienda akakuwa manager wa wedding. Kama angekuwa ananipenda angewahi kubali kitu kama hiyo? Angewahi kubali? Because she's saying she loves me. Angesema, if that is what you want, my lover, let me just quote that, my lover, please endelea na Shiba. Juu mi tuliachana cha roho safi, si ati nilienda kuhanya na dem mwingine, tuliachana roho safi na mimi was really faithful saa zile nilikuwa naye. So mi sijui what she's saying. Na if I may just say this, mimi marrying Doreen, it is out of the pressure yenye nimepata.
Si ati nampenda, I don't love her. Doreen, you are really really, but mimi my heart ilisettle kwa one girl and that is Shiba.
You don't love Doreen. Shiba.
Shiba, Shiba, Shiba.
It's Shiba after Shiba.
Shiba.
Steve says, if there is one song that he can sing without getting tired, without the vocals going low, is that Shiba, Shiba, Shiba.
Stano, hata sijui niseme nini. Like sikuwa na imagine kama Steve atatoka hosi akikuja tena na hiyo mambo tu ya kunidhalilisha mbele ya watu na kusema vile anipendi na mimi nampenda. Stano, nimefanya sacrifices mingi sana juu ya huyu Steve.
Sacrifices kama gani? Kama gani? Kama gani, Doreen? Kama gani?
Kama gani umefanya kama gani?
Mi nimefanya vitu mingi hata kama amuoni. Stano, mi napenda huyu Steve na sijui ni nini. Like sasa nitafanya nini? Sasa unataka nifanye nini?
Yeah? Haujui hata kenye utafanya.
Sawa. Hata sijui kenye nitafanya. Like hata si imagine yeye mwenyewe anasema hivyo. Stano, unajua kusikia hizo vitu kutoka kwa mtu mwenye wewe unapenda. Okay, anasema oh, mimi nilienda nikakuwa chair wa wedding ya Yuzi na hata hakukuwa na wedding. Mimi mwenyewe nilijua tu hiyo wedding ilikuwa tu scandal fulani. Si ulikuwa unasikia nikisema? Nilitake hizo action juu yako. Ungekubali tu useme Doreen bado nakupenda nini nini tuendelee. Lakini wewe ulikuja hapo uka Stano, mimi hata kichwa yangu inauma.
Kichwa hata inauma.
Sasa Steve unatakanga aje? Sasa nilikuwa nakuombea na kuombea na kuombea upone ukuje tukue na maisha poa. Lakini unakuja kunihurt. Unitakange hata kwa maisha yako, unasema tu oh Doreen sikupendi nini nini. Najua mimi ni mbaya but kuna watu worse.
So you accept the fact that you are a criminal.
I'm not a criminal, Stano. It's not that worse.
Who are you?
Like I'm a good Samaritan. Like
Umesema wewe ni mbaya. Umesema wewe ni mbaya. Wewe ni mnoma.
Aki Stano, don't exaggerate. Steve bado nakupenda.
No, I'm not a, you know, I'm just taking your words from you.
Achana mambo ya Stano. I'm not a criminal.
Uh-huh.
Imagine nampenda. Like
Eh?
Stano, you are not allowed to talk from now on.
You know you and your brother, you know you and your brother are actors.
Stano, you are not allowed to talk. Let me talk. Like wacha niongee mimi peke yangu juu Stano, nataka kuongea na Steve. Steve nakupenda, bado nakupenda. Na feel to love. Nikilala naota Steve, nikiamka Steve. Unataka aje?
Eh? Yaani upate mpaka usingizi.
Hata usingizi nikilala tu Steve. Na imagine anakuja kusema tu live ati oh Doreen sikupendi.
Live on camera.
Imagine, just imagine. Steve, ni nini nilikufanyia hiyo yenye huwezi ni forgive? Ni wewe ulikuwa unashinda kuniambia oh learn to forgive, learn to forgive. Mimi nimeforgive kila mtu mwenye alinikosea, lakini wewe unanieka grudges kwa moyo wako. Ni nini nilikufanyia yenye huwezi nisamehea? Stano, muulize juu mimi nataka nijue like kwani mimi ni mbaya aje?
What is this worst thing that I did to you that you can't forgive me? Those are Doreen's words.
Stano, tumekuwa nayo tangu tuanze hadi from the first set yenye tulipiga loyalty test. Na wewe mwenyewe utasimama na useme all the times that Doreen amekuja hapa, hakuna siku ashai kuja kunisupport. Okay? Na vile tulimaliza agreement yetu ilikuwa wenda na mtoi, mimi ndakuwa natuma upkeep yake. And that is how it went. Na at that point tulikuwa vizuri, okay? Tulikuwa na mtext once in a while nini nini, namuuliza mtoi wako aje nini nini, can I come and see her? But hakuwahi kubali. Okay? Then this girl, huh? Hakuchoka na kukaa huko, hakuchoka with how I was treating her. To an extent sasa akakuja kukuja kunibreakia mimi na Shiba. Do you know how hard that was? Huh? Mimi nime move on, yeye ame move on. Mbona anarudi kwa life yangu? Then anakuja hadi kwa kamera kusema how bad I am as a father. Huh? Unajua ni watu wangapi waliona? So many people waliniona vibaya sana. Mimi I was doing my part. Alafu tena anakuja, she was at the front line kushikana na akina Maxwell. Kama alikuwa anataka I have a better life, a good life. Na kama angekuwa good person vile amejiita sasa, yeye mwenyewe anajua ni mbaya. So alafu unaniambia ati nimlete kwangu aje? How? Mimi siwezi. Ha? Ye mwenyewe amesema yeye si mzuri, she's bad. Ye mwenyewe anasema the person that is in her, wacha urembo wenye tunaona hapa saa hii. Nimlete kwangu akuje kunimess.
Nimlete kwangu akuje kushare information zangu na Maxwell. Every plan that Sanda kuwa na make because she'll be with me, Maxwell atakuwa anajua.
Nani amesema na work na Maxwell?
You are working with Maxwell.
I'm not working with Maxwell. Na sasa kama na work na Maxwell, mbona nakwambia wewe nakupenda nini nini? Si ningekuwa huko nikifanya project zingine kubwa kubwa.
You are just pretending, you are just pretending. Na si basi uende hizo project kubwa kubwa, achana na maisha yangu.
Hapana, juu unajua nakupenda na mimi I'm so human, siwezi kuwa na tabia kama za Maxwell. Na usiseme tena na work na Maxwell.
You are working with Maxwell.
Sema vitu zenye uko na evidence ya hizo vitu.
I am sure you are working with Maxwell. Wewe Yuzi na Maxwell are the same thing. Mnafanya kazi pamoja.
Mbona unaongea vitu zenye huna hakika? Na work aje na Maxwell? Nilisema mimi hata kama mimi ni sistake Yuzi, tabia za Yuzi si zangu. So wacha kusema ati oh mimi na Yuzi na nani na work na Maxwell.
Acha kujifanya na najua unafanya tu hivi juu tuko mbele ya kamera. You know what is in you. Wewe unajua ni nini unafikiria sasa. Wewe unajua the plan that Yuzi na Maxwell wako nayo. You're just pretending.
Mimi plan yangu ni kukuona ukismile juu nakupenda. Wacha kuniambia ati oh na work na Maxwell nini nini, nakupenda.
There is this question that I've asked you so several times and right now you have failed to answer. What makes you love Steve?
Nampenda tu like unajua Stano, acha nikwambie kitu moja. Kama unapenda mtu juu ya reason umpendi. Huyu Steve nampenda juu inatoka kwa moyo na mimi najua napenda Steve. Hakuna reason ya kumpenda ati oh nampenda juu ya do. Hapana, napenda Steve juu nampenda juu yeye ni Steve. Steve nakupenda sana.
Steve, why is it that the worst thing about betrayal, it will never ever come from your enemies? Why? The worst thing about betrayal is that it never comes from your enemies.
Hadi mimi nasema tu the same thing. Okay? Mimi nilikuwa na expect watu wa nje ndo wani betray, but the closest that were with me, akina Yuzi na akina Doreen, hao si ndo waliamua ku break life yangu na Shiba. Mimi tulikuwa tunaendelea vizuri. Okay? As much as sikuwa nao in the same house ama tulikuwa sikuwa na Doreen, nini tunaishi pamoja, mimi I cared about Doreen. Kama angeniambia Steve sina hii, ningetuma. Kama angeniambia Steve I'm lacking this ama I'm sick, ninge make sure ameenda hadi sina nika clear bill zote. Tulia. Unajua there's one thing that mimi najiuliza. Mbona Doreen alirudi kwa life yangu? Why? Why? Tuliachana hadi tuko na papers to prove. Tuliachana vizuri sana. Okay? Yeye ndiye na mtu mimi ndalipa. Mbona ukuje tena kunibreakia life yangu na already we were done. We were done, Doreen, we were done.
It's the letter.
Even before the letter, alikuwa amejileta. Ye mwenyewe na Yuzi na Maxwell. Leave alone the letter. The letter imekuja saa hii, achana na letter. Mbona alikuja kwa life yangu at the first place? Mbona alikubali kukuwa manager wa wedding? Na anajua mimi kama mimi ningekuwa mpenzi wake, mbona
Ni juu kila time nilikuwa na try kukua karibu na wewe, unanifukuza. Utaki tukaribiane wewe, utaki nini? Mara unipendi.
na si tulimaliza.
Ungeni
Na si tulimaliza. What else did you want me to do? So you wanted me to cheat on the partner that mimi nilikuwa naye? Huh? Hebu imagine ungefeel aje kama ningekucheat na mtu mwingine? Wewe ulikuwa unataka ni come close to you and yet I had somebody else. Huh? Na ukifanyiwa utaanza kuteta. Mimi I stayed faithful. Okay? I stayed faithful to the very end. Na hivyo ndio hadi mimi niko kwa Shiba, I'm faithful. Hakuna msichana mwingine anaweza nikaribia kama si Shiba. Na that is how I was with you. Hakuna msichana angenikaribia nikienda mashow na eka ex. Why? Because I knew nilikuwa na wife, nilikuwa na baby mama kwa nyumba. So mimi I'm not even getting you. Sikuget. We took a try na ilikataa. It was trial and error. Sasa nilipata mwenye atanipea
Doreen alituambia mlidate 2 years. Was it 2 years?
2 years. 2 years. No. It was about 6 months and some, maybe 6 to 8 months. 2 years wapi?
You say 2 years, right?
Sikia sasa. Sikia. Sikia sasa.
Sana unasikia vile anaongea. Uliona
Naongea nini? We did not date that long. Na si mara ya kwanza nimeisema hapa kwa show. Okay? It was 6 to 8 years. Na ikienda sana imefika 10. Just
6 to 8 months.
nasema 10 because the first days we were not actually dating. Ilikuwa tu ile ya kutuma text na call, let's go on a date, twende tuka.
mimi tangu ile day yenye nilikuona na nikakupenda tulianza kudate hiyo siku. So tulidate for 2 good years.
After kumwona mlianza kudate immediately.
Yeah. Juu mimi nilimuona na nikampenda na akani like nikafeel tu nimepata mtu mwenye napenda.
Mnaweza kudate immediately mlimeet.
Unasikia?
Yeah?
Alijipangia relationship hata kabla mimi sijajua. Hata before we knew each other ndio huyo amesha jump into conclusion huyu ndio wangu. Huh? You didn't even take time kujijua. Wewe ulipiga tu mara moja, that is who I want. Huh? Ala.
Sana mimi napenda Steve. Huu Steve nampenda sana na sitaki kuona akiteseka au akisumbuka nini nini about mambo ya Shiba.
Kama hutaki niteseke, wachana na mimi na Shiba. As simple as that. You love me, si ndio? You love me. Kama unanipenda, achana na maisha yangu. That is the only thing that you can do. Kama unanipenda, leave me alone. Leave Shiba alone. Continue with your life. So umepata brother yako? You have somebody to keep you.
Kwani brother yangu atanioa?
You have somebody to keep you company, okay? Leave me alone.
But Steve, the message was so clear. And the Ugandan DCI confirmed that the message was real. It was from James Whitney. You have only one option: to marry Doreen. The only option. Doreen, Maxwell had wrote your name with a blue pen on that paper. Where there was baby mama, alikuwa ameweka into brackets, Doreen Camilla. Why you? Why you?
Juu kila mtu anajua mimi ndo napenda Steve with all my heart. Kila mtu anajua mimi napenda Steve sana. Na siwezi mwacha akufe juu ya such things. Na kutoka kitambo tu nasemanga napenda Steve, napenda Steve. At least hii ni kama imekuja kama confirmation kwamba napenda Steve. So Steve anafaa nioe. At least nampenda. Like mi sijui kama naweza penda mtu mwingine kushinda huyu Steve. Kwa nini asinioe? Na mimi niko na mtoto.
Mtoto mwenye ni wa nani? Mtoto mwenye ni wa nani? Ah, openly, sincerely, okay, I love you. Mtoto ni wa nani? Ha? Uko na mtoto, yes. Hiyo ni reason ya mimi kuleta kwangu. Mtoto ni wa nani? Jibu, mtoto ni wa nani?
Mtoto ni wa nani?
Hata kama si mambo ya mtoto, Steve nakupenda.
Mtoto ni wa nani?
Whose child is she?
Mtoto ni wa Maxwell.
The city politician.
Lakini Stano mimi napenda Steve. Kwa nini asinioe? Like mbona ani piss off tu kila time?
Kuna pahali niliona I saw you in your social media handles.
I don't love you.
Huku umeandika, "I'm the only solution to Steve. He has no other option." First, are those your real accounts?
Yes. Hiyo ni account yangu.
What led you to write this? That you are the only option. Steve has no other option. You are the only option na umetumwa kuja kusave maisha yake. Hiyo ni account zako?
Yes.
What did you want to mean?
Yangu. Nilikuwa namaanisha like it's like mimi nimetumwa na Mungu kama good Samaritan kwa life ya Steve. Nikuje tu ni msave. Juu unaona hizi vitu zote zenye anapitia, mimi nitakuwa solution kwa maisha yako.
What solution are you going to be? Huh? Wewe ni solution ama wewe ni burden? Solution ya nini? Mimi I already had my equation ya kujitoa hapa hivi. Sasa hivi umekuja umeingia. Unadhani unanipeleka kwa solution ama unaendelea kunipoteza? Unanipoteza. Okay? You are fixing me in a place mahali hadi mimi mwenyewe I will not be able to breathe. Huh? And let me ask you. Sahi we are going to live together. Do you expect that you are going to use the same bed?
Obvious siwezi lala kwa kiti.
Lala kwa kiti.
Siwezi lala kwa kiti nikiwa na yeye kwa nyumba.
Yeah?
Tutalala kwa hiyo kitanda, si nilikuwa nalala na wewe tukidate.
You used to spend nights together.
Yeah.
Na pia hii baridi ni mingi.
Hey, obvious siwezi lala kwa kiti.
But let me ask this question. Steve, you told me that you had a very private meeting with the Ugandan DCI, Madam Akenga. And she told you you have to accept the reality that you have to marry Doreen. Is it true? Can you confirm to the audience?
Yes, we had a meeting.
A very private one. For more than 3 hours. Convincing you that you have to accept the reality that you have to marry Doreen to save your life.
Yes, it happened, but lakini hadi after hiyo meeting, after kuongea na Western, after kuongea na kila mtu, bado si feel. Okay, yes, inaweza onekana this is the only option, but mimi si feel. Ha? Haina haja ni force kitu kwa moyo. Ama unaonaje? Hebu niambie, how are you seeing it? Mimi si feel. I don't know what they are planning with Yuzi and Maxwell. They've been together. Huh? Wako pamoja, wako hivi watatu. Alafu niambie ukuje ukae na mmoja. How? That is like we mwenyewe kujikata mguu kuweka kando. How will you be able to run with them? Hauwezi, hiyo ni kujitoa kwa race already. Yuzi alini poison. Okay? What if the same thing happens nikiwa kwa nyumba, amepika, akuje alete chakula, ndakosa kukula. Ndakosa kukula. Do we know what is in that food? Hatujui. Do we know who she meets with every time anatoka nje? Hatujui. Then you tell me to come and bring her in my home. How? Mimi my life is depending on it, and
Yeah?
Madam Akenga alisema if I'm not going to do it, then I'm going to lose everything, including my life. So hata kama mi sitaki Stano, the only option is accepting. The only option ni kukubali tu. Okay, hakuna option nyingine niko nayo. Okay, mimi najaribu kuipinga with all that I have, lakini nakataa. Stano nimejaribu. Nimemwambia yeye mwenyewe, please kaa kando, let me just live my life. Lakini ona mahali imetufikisha. Kama angewahi kubali kukaa tu na kuendelea na life yake na mtu huyu, hatungekuwa hapa. Juu yeye ni mmoja wale wachochezi wa mimi kuachana na Shiba. Kama ungeachana, maybe mimi ningeangusha Yuzi na Maxwell. But huku furahia kuona maisha yangu inaendelea vizuri, ni lazima ungekuja tu uharibu. Huh? Right now I'm stuck with you. Sasa hakuna kitu naweza fanya, umenifunga kabisa. If I try to move, I'm going to drown. So guys,
Has you lost your battle to your enemies? Has you lost your battle to your enemies?
one thing I can say, I'm down but I'm not out. Niko chini yes, lakini sijatoka. Siwezi sema sahi I am doing okay kwa hii race, but I'm not out yet. Now one thing I know, I'm going to come back. Na hii yote tutamaliza. Yote tutamaliza tu. One day, one time, everything itakuja nje and you're going to know it. That is one thing I can assure you, Stano.
Has Steve lost the battle until he surrenders?
If you ask me, siwezi sema hivyo.
What can you say?
Ile kitu naweza sema tu ni Steve marrying me. Mi naweza furahia sana Steve akinioa. It does not matter like ananioa under what circumstance. Lakini mimi chenye najua napenda huyu Steve. Na akinioa mimi nitafurahia sana, at least nitakuwa na maisha poa. I'll be so happy. At least nitapata opportunity ya kukaa close na yeye. Na hizo mambo zenye ana suspect at, oh, I'm working with Maxwell, I'm with Yuzi, tumeplan kumwangusha, hapana. At least atakuwa na opportunity ya yeye kujionea mwenyewe time yenye nitakaa na yeye. So Steve, mimi nakupenda sana.
How will Steve survive under the same roof with Maxwell's baby?
I don't think that's a big issue. Juu mimi chenye iko sipendi Maxwell, like hiyo mambo ya Maxwell hata feel like ni part and parcel of my life.
Are you sure you don't talk to Maxwell?
We don't talk.
When there was the last time that you and Maxwell communicated?
Sometime back, hata nishasahau the last time we when? I don't even remember. Sasa tutaongelelea nini mimi na Maxwell? Maxwell mwenye anataka kuangusha my love, nitaongea nini na yeye? Mimi Steve nakupenda sana. Na hiyo mambo ati mimi na work na Maxwell, hapana, I'm not working with Maxwell. Mimi niko hapa ni for justice yako. Sasa sijui mbona unasema na work na Maxwell.
Mi siwezi fanya kazi na Maxwell mtu kama huyo. Mi Steve nakupenda. Na hiyo ndo ile kitu yenye hujaiona. Hata time yenye tulikuwa tuna date hujaijua kama nakupenda. Hiyo ndo ile kitu ulifail.
Steve, you failed to know that I love you. That's her words.
Sana nashuka sana how quick she is to forget. Mimi while we were dating, nini sikuwahi kufanyia? Nini sikuwahi kufanyia yenye unaweza simama useme hii hukunifanyia, kwa hivyo huku unanipenda nini? Hebu answer, give her answer. What? What?
Hakuna kitu hujainifanyia.
Exactly. Hakuna everything. Ananiambia yeye, Steve unadai kufika hapa hivi. Ambia go, take this, take this. Na. God, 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 God. And yet sasa anaweza simama aseme ati sikuwa nampenda. Mimi I loved her. Stano mimi nilikuwa napenda huyu dem kabisa. Nilikuwa nampenda. To an extent singewahi fungua macho yangu kwa dem mwingine. And she can prove it. She can prove it herself. To an extent nilikuwa kama singekuwa nampenda, mimi ningechukua mtoi. Singewahi. Stano singewahi. Kama ningekuwa nampenda, mimi nilikuwa na all the authority and all the power kuachana naye. Mimi mademu nimeona wengi, mimi huenda mashow. Unajua vile mademu huku huko, si ndio? Mimi sikuwahi angalia yoyote. Sikuwahi fikiria hadi kuhanya because I had Doreen kando yangu. Ye mwenyewe anasema the moment alinimeet alikuwa ameshasema mimi ni boyfriend yake because of how nilikuwa namtreat. Sikuwa namtreat hivi hivi tu. Mimi nilikuwa nimekurespect Doreen. Everything that ulikuwa unataka mimi nilikuwa nakupea. Na mimi hadi nikikuja kumapproach na the way we've lived, nimelive na respect kabisa. Respect. As a woman nilikuwa na kurespect as my wife. I was respecting you. Then sasa unakuja kusema I didn't love you. Huh? I didn't love you, Doreen. Doreen, sikuwahi kupenda.
Mi nimesema hukujua kama nakupenda.
I took you to Dubai. Nimekupeleka so many places and yet sasa unasema I don't love you.
You have ever
Huh?
even been to, umeshaipelekwa mpaka Dubai?
Come on, kwani nilimpeleka wapi? That was the first trip tulienda naye.
Ulikuwa umepelekwa Dubai?
Is that a surprise?
Is it true? Dubai is not a surprise.
Okay, I mean like, is that a surprise to you?
Why? Dubai is not a surprise.
I did everything. Everything nilikuwa namfanyia.
Huh?
To extent vitu. How many golden rings do you have? How many golden bracelets do you have? How many golden earrings do you have? Ngapi? Nguo zenye nilikuwa naenda kupeleka zilikuwa za peni mbili. Huh? Mimi nilikuwa nampeleka kwa boutique bigi bigi. Huh? Mahali watu wakubwa wanaenda kununua nguo, hapo ndio unamwambia go pick whatever you want na ukimaliza I'll pay. And yet sasa anasema simpendi. You had a car, you were driving my Harrier. Huh? I bought her a car.
Alikuwa mpaka nakaa.
Birthday.
Birthday gift.
Nilimbaia Harrier.
A Harrier for birthday gift.
And yet anasema simpendi mimi.
Yeah?
And yet unasema you have the guts to stand na useme sikupendi. I didn't love you, si ndio? I didn't love you, si ndio? Hapo ndo unaona generosity yangu imekufikisha, si ndio? After everything I've done, I didn't love you. It was just stupidity I was doing, si ndio? Thank you so much. Thank you so much.
Birthday gift.
Thank you.
Harrier trip to Dubai.
Steve, nakupenda. Like, okay, I'm sorry hizo vitu nimefanya before, nimekuwa maybe mtu mwenye ajielewi, but now I understand. Na najua the meaning of love. Steve, nakupenda sana. Like usinikasirikie hivyo. Kila kitu like unafaa ukuwe na big heart ya kuforgive.
Unashinda ukisema hii jina nakupenda ni kama unajua inamaanisha nini? Haujui. Haujui kupenda ni kufanya nini? Haujui. Haujui. Juu kama ungekuwa unajua you would have noticed me. Kama ungekuwa unajua kama Stano. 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 Huyu msichana huyu. Everything. Everything. Sahi hata simpendi. Hivyo ndio nasema. Sikuwahi mpenda, hivyo ndio nasema. Ha? Kazi yako ni kutupa tu maneno, mimi nampenda, nampenda, nampenda. Do you know what love means? Unajua kupenda kweli? Ha? Unajua kupenda? Doreen, do you know what love is? Because everything and anything ulikuwa unadai mimi nilikuwa nafanya with all the respect that I can give. Sikuwahi kubeba ufala, Doreen. Sikuwahi. Sikuwahi, not even for a single second. Na ndio kwa maana nilikuita nikakwambia mimi I cannot work with you na ukakubali. Kama ningekuwa mbaya mimi ningekufukuza, ningekupiga mateke na utoke. But because of the respect yenye nilikuwa nayo Kwako. Nikakuita kando na nikakwambia we cannot do it. Na wewe mwenyewe ulikubali. Roho safi, mbona ulikubali basi? Mbona ulikubali? Ha? Why? Stano nilimuita nikamwambia Doreen, the way we are going, si feel ka tunaenda mahali. Yes, tunapendana, yes, but si feel. There was that feeling. Na tukakaa chini tukakubali, tukasema we are going to sign divorce papers, na we did it. Na tukaandikiana. Ena na mtoi, mimi na I'll take care of her.
Doreen, you used to swim in a pool full of money, pool full of gifts, pool full of trips. True?
Kila kitu amesema ni ukweli. Na sijui mbona I was so blind. But Stano sasa nimefunguka macho. And I need Steve back in my life. That's why I want Steve to marry me. Juu namuhitaji sana in my life.
Niliona mpaka ulienda photoshoot ya wedding. Niliona pale kwa social media accounts zako. Uliona mpaka photoshoot ukiwa na gown za wedding, ukapiga na ukapost pale mtandaoni. And I saw people commenting so much on those photos.
Nijua I was so happy, like I'm so eager waiting for that wedding. Nafurahia sana, like nangoja, I can't even wait for that opportunity. Juu mimi najua napenda Steve.
And you sing ulikuwa unapelekwa mpaka Dubai.
Alinipeleka trip huko Dubai.
Dubai.
Yeah.
And talking of Dubai, coming up next, there is this girl who has been missing on this set for very quite some time. Do you know where the Triple S story started? The Triple S story started with three key people: Steve, Shiba, and Sharon. Currently, Shiba has lost her memory. Steve has no option but to marry Doreen. Who is Sharon? Sharon is all the way in Dubai, miles from the home country, Kenya. And coming up next, after all this has transpired, Sharon has said, I haven't even spoke a word concerning the whole saga. Stano, if I talk, the world will stop. The world will have to listen to me because I have the final word. Steve, when was the last time that you talked to your ex, Sharon? Sharon, when was the last time?
Stano, Sharon has never been my ex. Alikuwa business partner.
Why are you not dating?
We were not dating. Nawaambia aje, we were not dating. She was just a business partner. Mtu tulikuwa tunafanya kazi na yeye and we were really close. Hivyo tu. Nothing else. Na the last time tuliongea naye, nakumbuka the last time alipotea tu. She never spoke to me, I never spoke to her. Because hakuna vile alikuwa ananisaidia. She terminated everything that I had. My accounts, kazi zangu aka cross everything. So mimi sikuwahi ongea naye tena.
Coming up next, Sharon. Sharon, live. Sharon, live from Dubai. From the states of Dubai. She is coming live. She has said, I'm the only person. Mimi ndo tu niko na neno la mwisho kuhusiana na the whole saga. I'm the only person. And if I talk, the world will have to stop and listen to me because I have the whole information. I have the whole truth. I've just gone missing for quite some time on set just to do my background research. Let's wait. Coming up in a few, Sharon, all the way live from Dubai. Steve, I want to meet me and you on this set, on the coming very heated interview. You and Sharon.
Kina shida.
Will you be comfortable to talk with Sharon?
Yes, I will.
Let's wait. Coming up in a few, Sharon live from Dubai. Where? Where? Where?